Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambayo unapata kupitia zaidiyanusu Media YouTube channel. I'm in the building, niko na mwanangu Banto kama kawa kama dawa.
Yo, yo, yo.
Na leo bana tunakwenda kuzungumza 1 2 1 2, au sio? Of course ni mambanga yanayoendelea bana Isizu bana.
Bana.
Effect ya Gen Z bana imeanza kufanya kazi yani. Kama watu wameanza kuiona fulani hivi.
Yeah. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Hii movement hii si kitu ambacho kimeanza leo. Unajua bro, wewe unajua kama kawaida.
Yep.
Last year
Movement as in watu kuandamana ama nini?
watu ku reject, reject, reject na sasa watu ku take action.
Yeah.
Last year unajua finance bill pia last year watu waliipinga.
Yeah, na Eric Omondi alikuwa yuko kimbele mbele sana, kimbele mbele front.
Yeah, watu waliipinga lakini unaambiwa haikufika penye imefika, lakini unaambiwa wajua wajomba waliona tukatafanya kama tu last time tupitishe, alafu there is nothing which they will do.
Haikufikia kwenye imefikia saizi.
Sijui kwa unanielewa.
Yeah, kama kawaida yao. Yeah.
Lakini at the end of the day ni kama hawakujua kuwa hawa jamaa kuwa these Gen Zs wameenda nini classes, wakafanya research zao vizuri, proper research.
Ndio. Vizuri. Watu walikuwa tuition.
Walikuwa tuition, watu walichukua tuition zao wakaenda nje ya nchi, lakini Gen Z hawakwenda nje ya nchi. Walikaa chini na laptop zao, simu zao, wakafanya ma proper channel ya kucheck vitu
Yeah. Na wakafanya vitu vikawa vitu.
na wakafanya vitu kawa vitu. So
Most people wamekuwa surprised, wajua. Sio kila mtu. Niliona jamaa wengine walifanya TikTok challenge wakasema walikuwa wanasema nchi ambayo ina mayouth stubborn sana ama makurutu wakawa wamewarank Kenya namba moja.
yeah. Watu
Wakawa wamewarank Kenya kwenye mayouth ambao ni watukutu na wenye kufanya uamuzi na wanaojielewa. Kenya wakawa wamekuwa ranked number 1.
Wajua watu waja people didn't expect it, so people don't believe.
Yep.
Sijui kama unanielewa.
Kabisa nakuelewa mwanangu Banto. Mbona sikuelewi?
Sasa wana mwisho wa siku ni kuwa all these things imekuja kuwa watu waliambiwa. The government was told bana, musipitishe, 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 musipitishe.
Yeah.
Corruption was there all over. This mistake ni mistake ambayo wazazi wetu walifanya, babu zetu walifanya. Unaona? Mimi mwenyewe nilivyomaliza high school sikuwa na interest
Jamaa siasa sijui kupiga kura nini.
ya siasa sana. Ya sikuwa na interest kabisa.
Mimi I think tangu nipate ID mimi, if I'm not wrong, nilikupiga kura mara moja.
Mimi sikuwa na interest.
Only once. Mimi nilikupiga kura mara moja.
Sikuwa na interest kabisa.
Mara moja. Tena ile twendeni twendeni twendeni.
Twendeni, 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 basi.
Ile mara kwanza kwanza umpata ID pale ndio unaona kama kumbe ukipata ID unaweza piga kura.
Lakini kumbe inawezekana ukapiga kura.
Ndio kaenda kapiga kura hiyo time basi.
Lakini mwisho wa siku mimi interest sikuwa nayo. Lakini venye miaka inaendelea kuenda nika gain ile interest ya kutaka kujua where is my country heading to.
Yeah.
Bro, Kenya imepotea muda mrefu mzee.
Unajua ukikosa, ukiwa educated alafu ukose kazi, alafu uwe mtu yafanya ile the same kazi ambayo wewe umeisomea, alafu hana haifanyi poa ama hana zile qualification za kuifanya ile kazi, lazima utaka kujua kwa nini hii kitu ya happen kama hivi.
Yeah. Haifanyi vizuri. Qualifications, yeah, true, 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 true. True, true.
Na hivyo ndio imehappen.
Kweli, kweli.
Watu wamekuwa wakidig wakadig wakadig wakaona hapana, umezidi sasa.
Kuna game inaendelea.
Kuna michezo ambayo mnatuchezea ambayo sisi watu na makaratasi yetu hizi opportunity hatuzipati. Na ambao connection
Yeah. Kenya has been all about connection muda mrefu.
kupata kazi mpaka uwe na connection.
Kenya muda mrefu ni connection tu. Muda mrefu Kenya ni connection.
Na nakumbuka kuhusu story za maandamano, kuna kiongozi fulani alisema kwamba wao wanamsikiliza Raila. Unajua Raila si alikuja na ile story yake ya dialogue, akakubali.
Yeah.
Watu walimzomea sana. Yeye anasema yeye anataka dialogue sijui na nini na nini, si ndio? Kuna jamaa fulani politician akasema bana sisi we've been doing this thing. Sasa yeye alikuwa yasema maandamano watu wasiandamane, yani uende kwa dialogue, alikuwa ya support. Lakini sasa point yake ilikuwa kwa vipi? Point yake ilikuwa yasema kwamba maandamano wao wamekuwa wakiyafanya miaka yote. Kwa hiyo hatuwezi wafundisha kuandamana.
Yeah. Hakuna haina feedback.
Hatuwezi wafundisha maandamano. Kwa hiyo kama baba amesema watu waende dialogue, waende dialogue.
Sasa walikuwa ana force watu kufanya chenye wao wanataka.
Kufanya chenyewe hata
And what they don't know ni kuwa hii haina hii Gen Z movement ya kuwa wana protest haina leader bro.
Haina leader. Alafu kando na hivyo Kuna jamaa alicomment kwenye hiyo post yake akasema ndio maana maandamano yenu hayakuwa na effect.
Kwa sababu leader anachukuliwa, anawekwa kando, anapewa chake, ananyamaza.
Anapewa chake, nyinyi mkipigwa dialogue one two handshake labda nini na nini, alafu hakuna action yote ambayo wafanyika.
Yeah, true,
Ndio maana hata bwana Ruto alipotoa hii proposal kwamba ifanyike, yeye hakujali, alijua lazima mtapiga kelele, mtaandamana, alafu basi itaisha.
Mimi nitashika tu watu wawili watatu, Yeah. Lakini they will not believe.
Na hayo ndio maandamano yamekuwa yakifanyika miaka ya nyuma.
Hivyo. Hiyo ni criteria ambayo walikuwa nayo, walikuwa washaichora. Watapiga makelele, ndio maana walikuwa wana force, tunataka leaders, tunataka watu 100, tunataka leaders, tunataka leaders, na leaders wangepatikana tu hii kitu ingeisha because mtu mmoja tu na
Wataandamana kidogo. Tunataka leaders. Wewe uliona mtu mmoja tu Osama huyu akaanza kuchezesha michezo pale, akatufanya ati oh sijui nini nini.
michezo kibao. Unaona? So hata what these Gen Z wanasema, hawataki story na leadership, hawataki oh, they want accountability.
Yeah, na ndio kitu ambacho labda serikali ya sasa ina fail big time yani.
Yeah, accountability Kwa sababu corruption inafanywa left, right and center. Najua corruption ni kitu ya kitambo. Yes, lakini saa hii people are digging from way back kuanzia 2013 nini vile 2013. Watu wana dig what happened.
Na the bad thing ni kwamba pia hiyo social media videos zipo man.
Ziko Vitu zinajirudia.
Vitu havifi. Watu wa kuonesha kabisa, kumbuka hapo ulisema hivi, alafu aona sasa umefanya nini, kumbuka hapo ulisema hivi, alafu uona sasa umefanya nini hapo. Okay, let's say kwa mfano kama sasa hizi tuseme ametimua ma CS.
Ma CS ametimuliwa.
Ametimua ma CS, of course watu wengi wamemcongratulate, watu wengine wakasema ameanza kufanya kazi, lakini sasa what next? Yaani sisi after ushawatimua ndio bili haijapita. After ushawatimua ndio maisha yameshuka.
Wajua, listen, there's one thing ambayo mi nafurahi. What I'm happy for ni kuwa it's a win-win to the Gen Zs kwa sababu everything that they are fighting for inapita. That means slowly by slowly wanaambiwa anafinywa shingo, bado anapumua, mfinye tena.
Lakini mbona bado wameendeleza movement, wasema pia Ruto must go.
Ndio hiyo nakwambia, wanaambiwa mfinye tena. Finance bill ilisimamishwa. Wakaona bado. Sasa wakadhani vitu bado vita happen venye wanataka. Sasa hii mzee wakasema demanding all the CSs Wachujwe kwa sababu wako incompetent, hawafanyi kazi.
Wachujwe. Alafu pia iko kinyume na nini na katiba.
Wenye kinyume na katiba ni huyu Mudavadi, huyu CS Wale cabinet secretaries huwa Lakini huyo Mudavadi
Sio wale wote. Oh, mimi basi ndo sikuwa nimeelewa. Ambao ndo wamebakishwa.
Na ndo wamebakishwa.
Na ndo watu wasema
Na ilifanya mpaka hati wamlete Raila kwa meza ndio wafanye uamuzi. Sasa ni kama these people, all of them are thieves, bro.
By the way.
Wote ni wezi.
Ndo mbona wamlete Raila?
Mbona Raila wajadiliane?
Kwa nini?
How comes Junet na Ichung'wah, they are now speaking one language? Walikuwa kwa picha na piga picha pamoja, they speaking one language. How come?
Na ujue Raila hakuambia watu waandamane.
La, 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 la.
Mbona mumuite Raila?
La, la.
Na ujue Raila haja demand ati bili isiweko.
Zi, zi, zi.
Yeye mwanzo alikuwa amenyamaza.
Yeye amenyamaza, aliambiwa nyamaza na akanyamaza.
Alikuwa amenyamaza.
Sasa how come sasa unamuita yeye awa make a decision? Sasa hii ndo ameona kuwa ati brain zake ziko wapi kwa serikali.
Yuweza tumia watu Of course, lakini sasa unajua pia alijichomea kwa sababu watu walimsikiza.
Alijaribia.
Watu walimsikiza, ulituita. Yule ndo mtu alikuwa na uwezo labda wa kufanya hivi vitu viende njia nyingine tofauti. Aliwaita watu. Ruto sidhani kama anaweza ita watu sasa wamsikize. Kama ile kwenye X tu pale uliona ni shida, ni shida. Mimi niko sure sasa akasema iwaita watu sijui mkutano wa nje hivi waweza kubwa mawe.
Yuweza fanyia.
Akia
Kama kuna udogo alifanya content tu. Akaona content yake ni kuwa yeye anajifanya sniper.
Ile ya mshoot. Uliona ameshikwa.
Na si ameshikwa bro, ameshikwa bana.
Nimeona by the way hiyo.
Ameshikwa. Yaani
Lakini sasa ile tunahisi ni mbao ile.
Ruto hajui mpaka hata comedy, bro.
Ile si ni mbao ile.
Hata comedy hajui, bro. Hata comedy hajui. So ona nini? That's why nasema.
Wachina watoto wao wakiza na mabunduki.
Angalia.
Kupiga nini wazungu?
One thing yeye aliona, unajua mimi by the way hasira yangu imepanda vibaya sana.
No.
Mimi hasira yangu imepanda vibaya sana. Vibaya. Kwa sababu gani? Alivyofuta wale ma CS, Unaona? Ma CS wote they wana congratulate Ruto bala wanasema sijui ati Ma CS au ma cabinet secretary Wamefutwa.
Ma CS? Wenye wamefutwa.
Ati they were working for Ruto ama they were working for Kenya?
Hiyo ndio shida sasa.
Siko unanielewa?
Nakuelewa bro.
They were working for Ruto ama they were working for Kenya? Alafu kitu chengine, Duale amesimamishwa kazi, Kindiki amesimamishwa kazi. All of a sudden sahii Al-Shabaab wana
Washaanza.
Juzi tu waliposimamisha tu, kesho yake asubuhi vimbanga vikaanza. Kuna huyu sijui Fala Maalim, sijui ni Fala Maalim huyu.
Kuna michezo.
Anasema ati alipatikana akisimama kwa akiongea Kisomali. Ati anasema angekuwa rais angeua 5000 Gen Zs ambao wana protest ndio ili washikie adabu.
Do. Those are the people ambao wako hapo. Ndio ujue hiyo cabinet ilikuwa imeoza.
Hao Huyo Fala Maalim si cabinet, lakini huyo ni MP.
Walikuwa wameoza hao ambao wana support huu ujinga.
So sasa hii CSs wamefutwa.
Wameoza.
What we need RCS wakwende. Najua wale ma CS ambao watakuja watavetiwa bro. Hawezi kuja kirahisi rahisi, unafaa kuja uje na akili yako. Ujue unakuja kufanya nini? Corruption tawe.
Ukileta ujinga sisi si wajua Gen Z ni wale wale tu.
Wale wale. Sasa hii what we need, au sisi tunataka tu IEBC hii constructiwe haraka sana.
Saizi na CS
Tuingie kwa ma MP. Didmus Barasa ni muuaji vibaya sana. Didmus Barasa ati ame tweet jana ati IG Koome amefutwa kazi, alikuwa analala kazini. Analala kazini na wakati huo Koome mwenyewe ndo alikuwa akimtetea, amemtetea yeye na evil deeds zake za corruption, evil deeds zake za yeah, he is a murderer. Si aliua jamaa huko Bungoma, Kimilili.
Do.
Aliua jamaa live ule wakati wa nini vile, wakati wa election. Alafu akakimbia Uganda. Kukimbia Uganda, UDA ilivyopita ndo akarudi kwa sababu anajua hizi Ana protection.
Ana protection.
Why? Walikimbia hata hiyo nini vile certificate yake ya kuichukua yeye alikuwa hayuko. This is the government that we are dealing with, a very black government.
Oh,
Criminal government. Lakini now inaonekana kuwa sasa the protesters are the criminals but not the government.
Yeah. That's true.
Hiyo hivyo ndo rais alisema.
True kabisa.
Na jamaa alisema the Ruto that spoke immediately after when people went to the parliament and stormed the parliament, that's now Ruto.
Huyo ndo Ruto. The angry Ruto.
The angry Ruto. But the other Ruto who came and say, oh, my sons and daughters, I'm ready to engage.
Yeah, to switch talk.
What this guy will come for everyone. Bodies are now being found.
Si tumeona mamini yashaanza kwenye madamu, watu wanatupwa, watu wameuliwa. Na ni most people wanasema ni ile massacre ambayo ilikuwa inasema it didn't happen.
Githurai ilikuwa ati mtu mmoja alidedi.
Ya Githurai. Yeye alikuwa anasema sijui ni mtu mmoja, watu wakamwambia kuna massacre ilifanyika, mpaka akawa ina accuse ile hawa watu wa human rights sijui wa Kenya anasema wametoa false information.
Do you know? Do you know bro? Until date. Jana CBD people are still being abducted. Kuna demo aliabductiwa jana CBD.
Do.
Abduction bado zinaendelea. Leo asubuhi kuna kijana amepatikana kwa damu fulani sijui wapi.
Kuna ile mili ilipatikana zaidi ya 9.
Ile mili si zaidi ya 9 bro, ndo nikimwangalia Twitter hapa hivi. Wanasema 45 wamepatikana. Juu jana wale jamaa ambao walikuwa wanatoa ile mili walisema, hey, mili iko hapa ndani ni mingi, mtulipe ndo tufanye nini?
Tuitoe.
Tuitoe. Sababu tumefanya kazi ya kanisa.
Na hakuna kitu.
Na sasa nyinyi we are risking our life.
Na unajua hiyo damu ni chafu man, nimeiona.
Mtulipe. Ai, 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 ai.
Alafu sasa you can't go, yani huwezi ukatofautisha kwamba huu ndo mwili ama hizi ni takataka, sababu karatasi zimefanana, matakataka kibao mpaka uchakure chakure. Those guys need to be paid, like hata kama ni kitu kidogo bana. Wanunuliwe hata kama ni soda.
Sasa leo asubuhi ameamkia. Sasa hivi unasikia bodies zimetolewa huko bro.
Alafu mbona media wanatupa numbers kidogo na wewe unaniambia numbers kubwa? Mimi nimeangalia asubuhi hapa ilikuwa kwa I think 9 sijui wanasema.
Hao watu ni 12 jana. Hao watu residents wa Europe wamesema hawataki kuona any media hapo akicover kwa sababu they are just giving us false information. Kwa ground vitu ziko tofauti bro. Bro, mama na mtoto, watoto wake wawili walikuwa kwa gunia wamefungwa.
Na at first walikuwa wanasema wengi ni wanawake.
Hiyo massacre ya Githurai ilianzia sokoni bro. Wewe niambie sokoni huwa kuna watu gani?
Wamama.
Watu sasa jana watu wakasema sijui ati oh, ni wanawake wamepatikana sana, so hii si issue ya Ruto, sijui ni feminism, sijui nini nini nini.
Sio ya Githurai.
Lakini sasa hivi table imechange. Sasa hivi wanaume pia wanapatikana hapo ndani. Watoto wadogo wanapatikana hapo ndani na wana mama zao. You tell me,
Do, noma sana wallahi.
where are we heading as Kenyans? As a country, where are we heading?
Noma noma sana wallahi.
We are dealing with a criminal government.
Alafu wajifanya kama si wao.
Na mimi what I want, hiyo IEBC ikitokea tu we scrap that government, yani hiyo MP wote.
Warudi mashinani wakapigiwe kura Upya, yani wapigiwe kura upya.
upya.
We are ready for it hata kama itatu cost, lakini Kenya iko rich, bro. Bro, Kenya iko rich. Wewe niambie CDF money. CDF money. Hiyo CDF money yote ambayo inapewa kwa wabunge. Hiyo pesa ambayo ma CS nani vile ma senator wanapewa, ma governor wanapewa. Rais pia anakuwaga anapewa. Deputy president pia anapewa.
Kila mtu yani muongozi.
Hiyo pesa mzee, kuna MP jana ni senator ameongea akasema hiyo pesa ni mob, inaweza tukicalculate yote inakuja 80 billion.
Wow.
Na CDF wewe ukienda kwa MP na kupatia 2000, na wewe unadaiwa pesa ngapi?
Ama pesa za basari zile, sijui unakuwa 2000.
Basari, wewe unadaiwa pesa ngapi?
Pengine mtu anadaiwa kama 10,000, 20,
20,000 ya school fees unampatia 3,000, 4,000.
2,000.
So hiyo pesa 8 karibu 80 billion. Hiyo 80 billion ikichukuliwa tu iwekwe tu kwa education. Kuanzia nursery mpaka form 4 iwe free.
Na waseme bana elimu
Mimi nakwambia there's one thing ambao watu hawaelewi. Hata hii serikali haielewi.
Zama za Kibaki kulikuwa na CDF kweli?
Ilikuwa.
Ilikuwa?
Yeah, ilikuwa, but this guy was working. This guy,
Kwa sababu mbona education yake ilikuwa somehow afueni fulani.
Wajua, acha nikwambie Acha nikwambie kitu kimoja. Uona what changed ni kuwa these people who we elect to represent us, they are living their best life ever with our taxpayers' money. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
They are lavishing everything. Yani hao pesa yao ambao wanatumia, bro. Hawatumii pesa yao, they wanatumia taxpayers' money. Mtu aenda Dubai, mtu aenda nje, mtu yuko ever nje ya nchi. Na Ruto Ruto sasa mwezi umeisha haja safiri.
Vacation mara kwa mara. Training za kirongo.
But he was always flying. Sasa hivi haja safiri. So hiyo pesa yote wakati wa Kibaki, yes, pesa ilikuwa inaibiwa, lakini it was not,
Haikuwa masafari safari kama hivyo.
Si kama sahi. Si kama sahi. Na Kenya is rich. What people don't know ni kuwa hatujakataa kulipa tax. Tax hatujakataa kulipa. Na nimesema hata mimi naona these guys want accountability of their money. What we are fighting is corruption. And corruption tutaka iend.
Not their money, it's our money.
Our money, not their money, our money. I'm saying Kenyans, they want accountability of their money. Our money. Mimi hata ukinipiga tax, mimi sina shida. We've been paying taxes. Hata babu zetu wamelipa tax. Baba zetu wamelipa tax. We've been paying taxes. But what we need accountability. Tutaka tuone Tutaka tuone mkiconstruct industries.
Our money.
Unaona? Tutaka tuone mkiconstruct, mkiemploy vijana kazi.
Yaani utafute source za income ziongezeke.
Source za income ziongezeke. Sijui kama unaelewa.
Kwa sababu after all ukimwandika mtu kazi ndio atakuwa na uwezo wa kulipa tax.
Kulipa tax.
Lakini sasa kama mtu hana kazi alafu bado unamwambia alipe tax, unajua hapo ndo kisunzi.
Wewe unazidi kumfinya yule mkulima ambaye analipa tax.
Because me, I'm pretty sure, brother. Ona hawa watu wote ambao wana makazi yao wanafanya kazi, wanasikia uchungu, lakini wana afueni kidogo kwa sababu wanajua mimi mwisho wa mwezi nitapata pesa. Watakata tu ile pesa yao ya tax kama kawaida, then maisha yataendelea. Lakini wewe niambie, umehustle yako umepata labda 500, alafu ile 500 ndo amua utoe 300 hapo ya taxi. Wewe utajisikiaje? Lazima utajisikia vibaya. Ama hauna kazi kabisa, alafu ambua mwisho wa mwezi lazima ulipe tax, ama umewekewa kiwango fulani cha kulipa, lazima utasikia vibaya.
Kwanza the first thing ambao mimi huwa inaniumiza akili ni kitu kimoja. How can hii plan ambao wameleta hii ati wanataka a Kenyan ID yake i expire?
Ndio vitu ambavyo I think most people wanapigania sana viondoke. Wana kama kuna swali liliulizwa I think na some media wakasema what Ruto should do next.
Next?
Sawa, what Ruto should do next after kuwa fire. Of course tumeona effects mbili. Effect ya kwanza tumeona alikataa Finance bill ile, of which hatujui maanake siku pia zaenda.
Finance bill. Siku zaenda, eh.
Siku zaenda sasa nadhani bado sijui kama
Wabunge bado wanaenda bungeni.
Bado kama si siku 4 3 sijui.
Usikia raia, eh.
Haya, alafu na hiyo issue ya kuwa fire ma CS, hiyo ni ya pili.
CS,
Lakini sasa watu wanauliza what next should he do? One of the thing ambao nimeona watu wamelia sana nayo ni kuondoa expiring date kwenye IDs. Yosema why should our IDs have an expiring date? Kwa nini? He should remove hiyo.
How?
Zibakie tu kama kitambo vile zilikuwa.
Mimi plan yangu mimi naweza sema hivi. Hiyo ID wa restructure vizuri, waje na ID ya poa kuhusu hiyo ID. Unajua wafanyaje? Kenyans ID zao zisi expire. Sawa? Lakini these people who are coming in the country Unaona, wawe na residential permit. The same way sisi tunapata ID huku hivi.
Yeah, residential permit.
Residential permit ambayo ina expire.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Lakini hii kitu ambayo mnafanya, watu wanakuja from Somalia, Tanzania, wanakuja na anakaa Kenya na kwa Mkenya na anapewa ID na anatulia.
From mtu hajapewa ID. Ukishapewa ID wewe ni Mkenya already.
Bas. Wewe ni Mkenya, unaona?
Eh. Na siku hizi kupata ID is very easy.
But kitu very easy,
Sasa watu kama wale ndio wangekuwa wanapewa hizo za nini sasa za residential, alafu after every certain period wana renew, wana renew.
residential, wana renew. We renew wewe lakini ukiwa Mkenya baki Mkenya.
Eh. Eh.
Unaona? Wewe niambie, hii bill ya last ilikuwa ya last ilipitishwa.
Last year 2023.
Yeah. Mkenya ambaye yuko nje akizaa mtoto, si uliona
Eh, ile mambo ya sijui alipe sijui milioni 3 sijui.
1 million. 1 million sijui
Eh, milioni 1 kumregister.
kumregister mtoto ambaye yuko nje. So those are the things. Yani hizo ndio vitu ambavyo nakwambia they should scrap.
Yeah, so hiyo ni moja kati ya vitu watu wanalia.
Hiyo ni moja. Ya pili, watu wataki CDF iende kwa MP tena sahii.
Wanasema wanataka ituende kwa education.
Direct kwa education, kama ni education, kama ni direct kwa nini vile kwa nini vile kwa hospitali, kwa health, direct ndio vitu ili
Eh. But what's the point ya kuipeleka kwa nini, kwa hizo kama ni county ama MP ama nini na nini? Kwa sababu wangekuwa tu wameweka mfumo bana, ukienda hospitali ukiwa na hivi na hivi utahudumiwa na hiyo pesa itakuwa imetoka kwa CDF.
utahudumiwa, yeah, kwa CDF.
That is it.
Yeah.
Inaja gani tena uende ukapange line kwa MCA ama sijui kwa MP, nataka kwenda hospitali ama nataka school fees sijui nini.
Kwa MCA umuombe, listen. Acha nikwambie kitu moja. Kwa nini bro? What these Kenyans have been doing, eh? The government, what our government has been doing ni moja, sawa?
Yeah.
Our government wants us to be beggars.
Eh, tuko milangoni kwao kila siku yani.
Yeah.
Nataka hii.
They want us to be beggars.
Nataka hii.
Hiyo ndio kitu chenye serikali inatakaga toka kitambo, na hiyo ndio kitu tuna fight. Ndio maana nasema come 2027,
Ndio.
mimi chenye nataka tu, nataka tusimame kama vijana. Tusiwe na tabia ya kupewa 200 200, mtu aje tuongeleshe. Njoo tuongeleshe, tupe sera zako, nenda.
Wauza kura.
Let us know what to choose ama what to put ama what to do.
Wauza kura na 200.
Yeah. Hiyo sio tutaki. Hiyo issue iliisha na wazazi wetu, acha iende.
Lakini mambo ya sera Ruto ni mzuri kwenye kuzungumza ndugu yangu.
Ndio hiyo ndio nakwambia. Ndio listen, unasema that's what people are fighting for.
Eh.
Sahi, hatutaki stories za ukileta ukija ukitupatia mdomo mtamu mtamu, usipo perform tunakutoa.
Tutakutoa.
Sio kama unanielewa?
Eh, nakuelewa.
Sasa hii ndio hiyo. Sasa hii tusikimbile kupata pata 200.
Eh.
Wacha hiyo ibaki kwa wazazi wetu na iishe.
Eh.
Na iishe kabisa. Things have been circulating kuwa hizi national parks, hizi game reserves hizi ziko na madini, ndio maana zimefungiwa. Watu wanatoa madini huko ndani mbaya sana.
Ah.
Mimi have been checking in Twitter bro, vitu vina circulate. Mining, watu wanafanya mining sana huku nje chini ya maji.
Chini ya maji. Du.
Lakini watu wame reserve wanyama. Like but they are doing mining huko ndani.
Kivyao vyao, yani chini ya maji watu wasione kama nchi iko vizuri.
Kivyao vyao. Watu wasione kama unajua hizi
Unajua kuna mjinga hapo anatengeza senti kinyama.
hela mzee, kuna mjinga anatengeneza hela ndefu bro.
Do, noma sana. Na pia nimeona kitu kingine ambacho nataka kitolewe ni cha hiyo ni CDF. Of course tumezungumzia IDs, tukazungumzia CDF.
Yeah, it is.
Pia nimeona wanataka ma women rep waondolewe.
Kwanza hiyo story ya women rep ndo. Hiyo story ya women rep inaniudhi.
Nimeona wanataka ma women rep waondolewe.
Hiyo story ya women rep inaniudhi sana. Kwa sababu gani bro? Hii bili inapitishwa kuwa pads zitapanda. Hata kama Ruto anasema anataka kuzuia ile vitu za deportation na nini, vitu zenye zinatoka nje, import zake, hata kama mnataka kuzuia, lakini you want to structure, kutengeza zetu huku, tutengeze zetu huku, yes, hakuna shida, but unaanzaje ku structure
Za kutoka nje, import zile. Wafukuza kabla hujatafuta hujapata.
wakuza kabla hujapata bro?
Wacha kazi kama hujapata kazi.
That means utakuwa expensive zaidi.
Yeah, si ndio?
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa brother.
Ange structure, atengeze, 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 akiona bas vitu viko kwa market, aambie basi, angalia ndugu zangu, chomokeni.
Kisha kuja ndo awatoe. Tushasimama. Kando na hivyo, wale jamaa wakiona sisi tuna nini zetu, wanajitoa wenyewe taratibu.
Wanajitoa wenyewe kwa sababu wataona tumewapiga.
Wanasema ah, jamaa wana vitu vao, ina haja gani mpeleke kule na vita nunuliwa.
Sisi yetu tunarudi chini, inabidi wajitoe. Sasa women rep wako hapo wamekaa tu
Alafu wengine si ndo hao hao wanawake waliopiga yes kina nani yule wa kule tunaitwa sijui nani.
wamepiga yes. So ya kazi gani? Ya kazi gani bro? Ni ya kazi gani?
Malindi kule sijui Lamu yule mama yule.
Lamu ule mama. Ya hata ya kazi gani bro?
Na nitapiga yes tena. Na akapiga yes tena.
Ya kazi bro, ni ya kazi gani?
And these are the same people who will come to us and atuambie, "Oh, sijui nimetenga, nataka niwafanyie hivi."
Watu wanakusudi Sasa uko proud kabisa na issue ya mama wenzako, yani wapate wakati mgumu, na sio wamama, at least wamama wanasema ni watu wazima.
Juu yeye ana pesa, yeye ana pesa bro. Yeye ana pesa.
Watoto sasa, watoto wa shule, maanake zile huwa zaanza mtu yuko primary.
Yeye ana pesa. Yeye ana pesa.
Do.
Yeye ana pesa.
Noma noma sana. So vitu ni vingi, vitu ni vingi ambavyo watu wamevizungumzia hapo, vitu vingi sana.
Wajua Kenya is rich, bro. Wajua Kenya is very rich, bro.
Yeah, I know. Sisi tuna madini. Ndio maana wamesema watu chini ya maji.
Kenya is very very rich. Kenya is very very rich kwa sababu ukiangalia, the more people are struggling, bado tuna sustain tu. Kulikuwa na chakula kimedistributiwa wakati wa floods. Watu wa hiyo county wapewe kwa sababu walikuwa affected na floods.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mpaka sasa.
But hiyo food mpaka sasa hii haijapeanwa.
Ah ah.
6 months.
Mpaka kumekauka. Mpaka kumekauka sasa ni rasha rasha.
6 months. So kuna dem nilikuwa nikimwona Twitter, nimemfuatilia fuatilia Twitter na TikTok. Huyo dem akamobilize watu, wakaenda kwa hiyo police station. Na chakula kiko kwa police station. For all this month kiko kwa police station. What were they planning to do with that food?
Wataka raia wasahau.
Wataka watu wasahau, wakipack vizuri, waanze kuwauzia waraia. So this is the government that we are dealing with.
Wakiona nenda kushtukiziwa wanajiuzulu.
Sasa tunaona wakiona ndio kushtukiziwa. Sasa kama udem siku mbili, leo asubuhi leo asubuhi ameraukia police station, kuna lori tatu zilikuwa zimekuja kuchukua saa 9 asubuhi.
Wanajiuzulu. Na pengine vishapunguzwa ujue hapo.
Bas watu wangeamkia kuona hakuna kitu.
Hapo ilikuwa kila polisi wapo wote kila siku jamaa ndo na unga tu kilo moja moja, kila mtu anatoka kilo moja.
Yeah. True, true, true.
Haina haja sijui ngande dukani, ile ndoka na kimoja.
Yeah. Watu wangeamka waone hakuna kitu, zianze maswali, vitu vimeenda wapi? No, this is the government that we are dealing with, bro.
Ndo noma sana. Ndo
Ndio maana mimi nitakata wabunge, wazee wabunge na magavana wote. Gavana wa Vihiga alisalimiwa juzi,
Njiona.
gavana wa LD pia alisalimiwa juzi. Mawingu yanajitengeza, mawingu yanajitengeza, bro. I'm ready for Tuesday.
I'm ready for very ready for Tuesday.
Hey.
Na Tuesday hii pia ndio hiyo nimemwona nani huyu Eric Omondi ametoa oda nyingine.
Very ready for Tuesday. Yeah. Eric Omondi alikuwa sema Farah Maalim asikanyage bunge. Farah Maalim asikanyage bunge. Ingekuwa ni Mkenya wa kawaida ambao ameongea huo upuzi wenye huyu Farah Maalim ameongea, sasa ingekuwa ameshikwa faster sana. Lakini juu ni mtu analindwa na serikali na pia yeye yuko kwa serikali, wanamlinda. The problem with this government,
Sasa kama mtoto mdogo huyo wa kuonyesha ile nini ameshikwa na mmetoa nini gongo cha nini mbao tu ile mbao ile na pipe ile nampiga Ruto.
wakuonyesha tu ameshikwa gongo, ni content, ni content, ni content, ni content,
Kwa hiyo mimi nikisema hapa Ruto nakupiga jenga fatwa na
ni wafatwa, ni content. Na huyu mshenzi ameongea kwanza na lugha yao.
No.
Unajua mtu kuongea kitu na lugha yake, bro, hiyo kitu ni sensitive sana.
Yeah. Kumaanisha hataki watu wengine wasikie, nataka watu wangu tu wale ambao wanaweza kanielewa.
Mjue hii ndo nasema hivi, ndo nasema. Na akasema serious serious, bro, wewe piga hesabu, this is the government that you are dealing with.
Kuna kodi mwanangu, inaweza kuwa kodi anatuma kwa washikaji hiyo, kwamba mimi mkinisikia nazungumza lugha yangu mjue hapo namaanisha ukweli. Unajua kuna kodi hauwezi ukajua mtu ana kodi gani na watu wake bana.
Ndo ujue the clouds are doing what are forming. JKUAT jana walikuwa Juja,
Si kwa sababu ile yule dogo wao ambao aliuliwa yule.
aliuliwa. Sasa watu, bro, sasa hii hatutaki watu kuambia twendeni. People are going because are tired. People are doing it because are tired.
Na walikuwa washajaribu kututoa kwa line unajua juzi kati hapa.
Mi hata
Juzi kati hapa walikuwa washaanza kupeleka watu hivi na hivi.
hivi hivi hivi, lakini sasa hawajui kuwa sasa upepo unayumba, watu wanaweza kukosana kosana, lakini tukarudi pamoja kusema no, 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 no.
Upepo ukawa umeyumba lakini sio huku, sio huku, ni huku.
Tusilegee legee, tubaki tu.
Na mimi napenda hiyo kitu sana.
Yeah.
Hiyo ni kitu kingine poa sana by the way.
True.
Hiyo ni kuonyesha kwamba watu wamefocus, tumefocus na hapa.
Watu wamefocus. Watu wamefocus.
Ukijaribu kututoa sisi tutakuregesha hapa kwa line. Yaani upepo unaenda hivi.
Sasa hii sababu ndio ujue watu wamefocus. Sasa hii hakuna ngoma yenye Wakenya tunasikiza.
Kando na Anguka Nayo.
Hiyo ndio Anguke Nayo.
Sasa Watanzania wanashangaa ngoma zao, mbona wanatoa ngoma hazifiki 1 million.
Saizi hapo watu hawana time na ngoma, ndugu yangu.
Watu wana time zaidi na mziki, bro.
Hawana time na mziki.
Anguka Nayo ndo mziki Hiyo tu.
Yaani uanguke nayo, uanguke nayo. Na hiyo itaenda mpaka vitu vikae sawa.
Mpaka kieleweke, lakini sahii every day mtu mmoja akichujwa anasema Anguka Nayo.
Mpaka vitu vikae sawa. Anguka Nayo.
Sahii tunasubiri.
Uanguke nayo tu.
Watu wanasema sahii Ruto afute kila mtu, alafu pia yeye mwenyewe ajifute.
Ajifute.
Aanguke tu nayo.
Ukiangalia ajifute mwenyewe kweli mwamba yule. Ama itabidi aende aende basi niwafanyia kila kitu, mwataka nini jamani?
The pressure the pressure can increase. The pressure can increase.
Unaweza resign ile mwamba wewe?
The pressure can increase, ata resign tu. The pressure can increase, ata resign. Sahii bro, unaona watu washaanza kujisema wenyewe kwa wenyewe. Maminista sahii wanaanza kuchambana huko huko Twitter.
Ndio hiyo sasa. Unajua vitu vingine vitakuwa exposed hapo.
Vitakuwa exposed.
Na wengine hawana kifua wataanza kusema basi yule ndo alifanya.
Hawana kifua wanasema,
Basi yule ndo alifanya. Makoromelo haya yako vizuri.
Huyu Nakhumicha mwenyewe asha exposiwa kuwa alipeleka wanafunzi kusoma nje, madaktari. Sijui kusoma na 214 million. Kusoma kitu ambacho wanaweza somea Kenya. Na madaktari wanasema wanataka wa intern waandikwe kazi.
Do. Hao madaktari wenyewe hata ndio nimeona kwenye hizo the demand ambapo watu wameuliza what next people should what Ruto should do next. Nimeona nataka pia waongeze walimu sijui nini, alafu na mambo ya intern madaktari wawafanye permanent.
Madaktari wako permanent.
Hizo story pia nimeona, maana madaktari nao wamekuwa wakilia sana. Sijui kwa sababu gani, yani these guys they are not being sorted.
Acha kwa kitu moja, listen. Look at these countries that we are living in, eh?
Madaktari wajua ni watu muhimu sana kwenye society bana.
Ndio nakwambia, angalia hizi country ambazo tunaishi Kenya, outside Kenya. Hizi country bro ziko developed kwa sababu gani? Their government hospitals ndo ziko juu kuliko hata private hospitals za hizi nchi za huko nje.
Yeah. That's true.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa sisi Kenya ni tofauti. Government hospital ni bogus kabisa.
Yeah, tuko opposite.
Government hospital ni mbovu kabisa.
Mpaka watu wanaziepa.
Private hospitals ndo ziko juu. Lakini ukichunguza vizuri, those people who are working, who have the private hospitals ndo wenye wameandikwa kazi na serikali, ndo wakubwa wa hizi government hospital.
Ni mishahara tu. Alafu kando na hivyo wao, I don't know where they get that cash. Umeandikwa kazi na serikali, umefungua hospitali yako, the facilities that you have, yani hata ukienda huko kwenye hospitali yako ya serikali wewe mwenyewe, yani hata ile huko comfortable yani.
In your own hospital. Ndo nakwambia, ndo nasemaje?
Huko comfortable.
Unasemaje bro? Kufuta ma CS haijasaidia. We still need more. Tunataka kila industry ama kila nini vile, kila department ichunguzwe, igusiwe, tujue.
Igusiwe.
Hata usishangae Nakhumicha ana hospitali yake kubwa sana. Usishangae kuna MP, usishangae kuna MP mahali ana hospitali yake kubwa sana.
Hawakosi. But this thing unajua nilimsikia Eric Omondi akisema people have been asking kiongozi, people have been asking who is funding this thing. Lakini alitoa point moja ambayo nikaona mimi ina make sense sana. The only one person ambaye yafanya hivi vitu viendelee na kando na kuwa viendelee, yani vizidi kutokezea vipya kila siku, kwa sababu watu watakuja na demand hii, alafu kesho wataona kumbe kuna kitu kingine hapa pia hii hatuitaki, alafu kumbe kuna kitu kingine hapa hii pia hatuitaki.
Pia hatutaki, yeah.
Ni Ruto.
Yeah.
He is the only person ambaye asababisha hivi vitu vitokee. Wewe ukiangalia at first watu walikuwa wasema reject finance bill.
Akapuuzia.
Kama ingekuwa alikataa there and then, watu wakarudi kwa table wakachora, lakini saizi angalia ankuja hapo sijui wafute kina nani.
Alipuuzia alafu
Ilikuwa kwa finance bill peke yake ndio ilikuwa.
ilikuwa reject tu. Sahi
Sijui wafute nani, ma MP hatuwataki, walimu walipwe. Yaani sasa demand zimeongezeka. Yaani the more wapoteza time.
ilikuwa reject. Sahi hizo offices nyingi watu sasa angalia ofisi ya wife wa Ruto na wife wa Gachagua na wife wa Musalia Mudavadi zilitolewa.
Mpaka yeye mwenyewe.
That means watu walikuwa hata waiongelei, ni reject finance bill.
Walikuwa reject to finance bill. Iingie watu waende chini, hata kama hivi vitu vipengele vingine vilikuwa viko kwa hiyo finance bill, lakini most vitu vingine ambavyo viko nje nje huko havikuwa kwa finance bill.
Reject.
Kama hiyo Ruto must go haikuwa kwa finance bill.
Kuna CS mmoja, madam mama ametweet leo asubuhi, akamjibu Didmus Barasa akasema we Didmus Barasa na Oscar Sudi na Didmus Barasa, akasema we Didmus Barasa na Oscar Sudi na Kipchumba hizo nini nini na Kipchumba hizo Dharau zenyu ndo zimefanya mpaka tumefutwa kazi.
Ushaona sasa. Wameanza kuexpose wenyewe kwa wenyewe tu.
Wameanza kuexposeana Ya kuwa vile vitu vyenye mko mnafanya ndio mnafanya mpaka sasa hivi, yani samaki mmoja ameoza, tumeoza mpaka sote sasa.
Tuonekana pia sisi mmeoza nyote. Na yule mwingine sijui Kindiki yule pia mama usini hao hao. Maana yule kwa anapenda sana kuenda kwenye public kabisa yazungumza vitu kibao.
Kwanza huyo Kindiki afaa ashikwe. Huyo Kindiki, huyo Kindiki, Koome wafaa washikwe.
Koome ndio huyo amejiuzulu.
Bado hatujatulia.
Lakini Koome naye amejiuzulu wakati mbaya sana.
Wanafaa washikwe. Ana unajiuzulu vipi? Unajiuzulu tu pap, mili inaanza kupatikana.
Ilikuwa ishaanza. Ashaona Jipu limetubuka hili.
Papa akajitoa. Jipu lishatubuka. Sasa angalia sasa hivi Sasa unasikia ni 45.
Litatoa anza kujitoa. Ujue lawama zote zinaenda kwake. Kwamba wewe ulikuwa wajua hii story.
45.
Miili yapatikana ya watu hao kufa. Tena seti wamekufa tu, wamekufa, wametupwa kwenye dump site. Mukuru kwa Njenga wanakuita, sio?
Mukuru kwa Njenga.
Wewe niambie, alafu ndo wajiuzulu. Wajiuzulu vipi wakati kama huu? Yaani wewe nyumba yako yachomeka ndo jamani, yeye natoka mimi naenda zangu town narudi. Unaweza kwa town narudi na nyumba yachomeka.
Sasa ukiangalia hapa hivi wanasema more bodies, more bodies, more bodies retrieved from Mukuru kwa Njenga slums. More bodies.
Zazidi kupatikana kila time.
Sakaja. Sakaja yuko ndani sasa hapo. Yeye pia analaumiwa. Gavana.
Ama bado yuko Mombasa.
Bado anapiga sherehe tu.
Kwa Mombasa ita nini? Summer party.
Lakini kitu chenye kinaniumiza ni kuwa kuna police station only 5 meters.
Hapo kwa hiyo damu.
Kuna police station karibu tu hapo.
Hapo kwa hiyo dump site.
Police station ile pale, dump site hii hapa.
Du.
Mili imepatikana yote. Sasa mapolisi wanajua.
Lakini dump site mbona ina maji?
Mapolisi sasa
Ama mpiti cha mto pale.
Basi mvua labda ikinyesha. Unajua kuna dump site nyingi huwa haziishi maji. Sababu mvua ikinyesha bado maji yana takataka, maji takataka. So maji haiende chini.
Alafu ile kama imejengewa, maana yake umeona yule jamaa kishuka kama kibaraza fulani, so maji labda kuzama pia yazama polepole. Du, noma sana wala. Alafu wewe ndo wajiuzulu kama Inspector General mwenyewe wajiuzulu wakati kama huu mgumu. Sasa hii ndo tunataka tuone nini ubavu wako sasa, wadili na vipi na situation kama hizi. Yaani wewe alafu ndo watukimbia. Sisi tunataka kuona ubabe wako, wewe ndo watulaza. Na hivi vitu vimewafikia watu wengi na by the way imeanza kuaffect mpaka watu ambao wanasafiri kwa sababu by the way kuna jamaa fulani amekuja kutoka vacation ananiambia ukifika airport pale Doha waambiwa watu wa Kenya wako wapi? Wale ambao wako na ID wapite huku, wale ambao ndo mara kwanza wapite huku. Yaani waanza kuwachunguza bana.
Na ilikuwa hakuna hizo vitu unajua.
Sasa hii tena Kenya sasa ni wanatajwa kwa sasa Kenyans. You have ID, pita huku, kama huna pita huku. Mwanza kuchunguzwa mwa vipi vipi yani, mwangaliwa vizuri.
Online ulikuwa unafanya nini?
Miseo gani labda hebu na mambo ya itwa nini yale good conduct nini, yani airport ujue. Si ile ilikuwa mpaka ufike huku sijui ndio uende kwa MOI kule sijui nini na nini. Sasa hii pale pale airport mwanangu. Ukifika airport pale kama una kile KID chako sahali basi labda unaweza kupita hizi ki work permit. Kama una ndo mara kwanza kwanza piteni pale, kaeni pale. Ama hata kama una KID labda.
Airport gani ya huko ama ya Doha?
Doha hapa, Doha.
Hapa hapa.
Amani hapa.
Juzi basi nimekuja hata
Leo kuna mshikaji fulani mwanangu ankuja mimi ndo ananiambia hizo story tumetoka huku tukarudishwa hapo kwanza airport pale mzee wangu.
Uanze kuchunguzwa.
Sasa niambie tuelekea wapi? Yaani mpaka kuna Mwarabu ancomment anasema Kenya too much problem, ameandika Kiarabu pale. Wallahi Kenya mushkila, Kinia mushkila.
Kinia.
Kinia problem. Ile nini hizi story mbona mambo ya nini? Hawa mambo ya strike. Waarabu wenyewe waziangalia wasema hawa jamaa viboko.
Jamaa mzee.
Alafu juu hizi issue zishawafikia mpaka mapresident wengine wengine nini na nini.
Zishafika. The whole world knows.
Alafu huko wa Marol family nini washaziona zile kina Tamimu nini.
The whole world knows. Wanajua Wakenya mzee sio kuchezea.
Umeona? Sasa sisi tukija huku tuonekana mastubborn pia ujue.
Unajua hizo Wakenya sio kuchezea.
Tuonekana jamaa kuweni makini.
Raising our flag high.
Tuonekana jamaa kuweni makini nao.
Jamaa, lakini listen, acha nikwambie kitu moja. This thing has been there toka kitambo. Nchi zote huwa wametujua Kenya mzee si watu rahisi.
Makurutu.
Ni Nigeria alafu Kenya, lakini sasa hii Nigeria mzee, oh wenyewe Nigeria wenyewe wanatuvulia kofia.
Anti. Ile kuingia pale mwanangu ile. Ile point 3 zile mwanangu safi.
Wana wa Nigeria wenyewe wanatuvulia kofia.
Ile mwanangu pia mimi mwenyewe niliwaheshimu wale madogo.
Ah, wadogo.
Walai, wale madogo niliwaheshimu.
Walijitolea, ya, walijitolea.
Wakenya wenyewe walijua kuna Wakenya, kuna Wakenya wenyewe. Yaani hao Wakenya, hao Wakenya walijua kuna Wakenya ambao ni Wakenya.
Watu wamepinda, watu wamepinda. Watu wamepinda.
Ambao Wakenya vichwa ngumu, hao Wakenya walijua kuna Wakenya vichwa ngumu.
Watu wamepinda, bro.
Watu wamepinda.
Watu wamepinda.
Alafu wanakuambia kama umepinda sisi tumejisokota.
Ah, sisi tushajisokota kitambo fundo.
Tujipiga fundo lile.
Tuko fundo, wewe mpinda, sisi tuna fundo tayari, hatuelewi.
Si mchezo mzee. Uingia pale mahali.
Pale mahali huwa kuko protected yani 24/7.
Yeah, true.
Na washikaji waliingia na vurugu.
Washikaji waliingia wakati wakapiga msosi, alafu akasema huna chumvi.
Uliona walipokuwa waingia ile ajifanyia, alafu mara wala chini.
Ta wanarudi chini. Kimove yani ta twaja.
Wala chini. Wakisikia tawa na kimbia.
Yani kama mtu unasikia tu ta akilala chini hajaangalia sijapigwa.
Wewe wala chini. Yainuka. Ah, ukilala chini unajua hajakupata. Nainuka tena.
Ta.
Kama hukusikia unajua haya mimi.
Mimi endeleeni.
Ukisikia taa unajua bado nipo.
Ukisikia tu ta jamani tena mimi noma. Wanifanyie
Noma sana.
wazee.
Gen Z. Gen Z bana, safari hii bana mmeamua kitu kingine ambacho ni history.
But
History in the making.
what we need, eh? We need a better Kenya.
Yeah, of course.
We need a better Kenya. Ruto, sisi hatutaki kiti chako. Sisi tunataka tu wewe utufanyie kazi yenye sisi tumekuwekea hapo utufanyie.
Kando na kando, hata kando na hivyo, what you said you will do, just do it.
What you said you'll do, do it. Unaona? Wacha kujipendekeza kwa wazungu kwa nje. Usijipendekeze kwa wazungu. Kwanza jipendekeze kwa watu wako, mcheza kwao utuzwa. Sasa wewe unacheza nje,
Awe wachukua point, wapigwa.
wewe wachukua pointi nyumbani mzee, pointi uzichukue wapigwa. So hiyo bro, mcheza kwao utuzwa.
Game zote wapigwa.
Tutengezee tufanyie chenye ulitufanyia. Mama mboga washachoka tayari.
Bana.
Watu wa pikipiki bodaboda wameshachoka.
Na mimi wanapenda huyu jamaa sijui huyo prophesize vitu. Unajua Eric Omondi alisema utamsukuma mtu, utamsukuma mtu, lakini ukifika ukutani pale jamaa ataanza kuresist ujue.
Yeah. Ataanza kuresist mzee, ataanza kurusha pia yeye.
Na hivi ataanza kurusha.
Anaona hapa hivi nisiporusha.
Na huwa makombora ile ti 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 ti.
Akirusha mzee sasa yeye anarusha for survival.
Ni kama vile paka. Unajua paka utamuona muoga sana. Ukimgusa pia yuaruka. Ukimgusa pia ukimpiga nyanya yuaruka. Lakini aende mahali ambapo sasa hapa hakuna mahali kwa kutokezea.
Ako kwa kona.
My friend.
Anarusha for survival na hiyo kurusha for survival atakushinda.
Hiyo ni mbaya. Hiyo huwa haijalishi
Kwa sababu unajua yeye ametoa ile hasira yake yote.
yote. Ndio kama mbwa vita vile huwa ni sekunde tu pale.
Sekunde tu.
Mkiamuliwa kila mtu hasira zimeisha.
Basi.
Hata kama una hasira vipi ushabubwa point tatu ushachukuliwa watu wao. Ah, hiza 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 mwaamuliwa pale. Sasa huo hao majenzi hapo ndio wamefikishwa hao wa Kenya. Ujue hapo wamewasukuma, wakawasukuma, wakawasukuma. Mtu anafika ukutani ndio pale waona madogo. Mimi bana siogopi kufa.
Watu hawaogopi kudedi, watu sasa hawaogopi kudedi.
Mtaniua sasa. Na unajua watu hawaogopi kwa mtu ashikilia bunduki na wewe una lolote na waenda.
Watu hawaogopi kudedi.
Mambo ya maji maji.
Mtu ni simu tu na maji ta anazo maji rebellion.
Mambo ya maji maji rebellion ya.
Wewe tuangushe tu lakini tutafika.
Wale walidanganywa lakini sasa hizi unajua kabisa haya maji haezi nisaidia lakini yaenda.
Ah.
Maana mtu anashikilia kichupa cha maji unajua hata polisi akinichenchia hapa mimi hapa siwezi nikasurvive. Lakini hivyo hivyo muona huyo yuaenda na hivyo hivyo vijimaji. Unajua mimi hapa naenda akiniua sawa, akiniacha fresh.
Akienda sawa, fresh tu. Yani lakini mimi chenye tu nasema sijui rais wetu, huyu rais wetu sijui yuko katika hali gani.
Sasa wewe niambie. Yajijua yeye mwanangu kwa
Yule mzee penye yuko, yani yule mzee penye yuko sijui yuko katika hali gani.
afanye nini? Sasa wewe niambie wafanye nini? Wewe ungekuwa ungefanya nini? Maana kile ukiangalia huku atakiwa, huku angalia huku atakiwa, alafu sasa hizi
Amefuta ma CS, kimbwanga akishatokea mili ishaanza kupatikana.
hebu niambie.
Anza tena kukaa tena chini, anza tena kuchora uongo. Anza kuchora uongo. Haizi safiri. Angalia, jana kumekuwa na nimecheki Twitter jana ndo ni sijui kulikuwa na nini vile every year huwa inatokea meeting za the West yenye last year Ruto aliattend.
Wanaalika watu wa nini pia wa Afrika.
Like mapuppet. Sasa yeye aliattend last time. This time haja inaimesha jana. That means I'm recognized tena bro.
Ah. Unaona naenda kutambua na mambo kama hayo.
I'm recognized tena.
Usha kama kwako umeharibu. Unajua kama mtu let's say kwa mfano kama Muamerika. Kama Muamerika ana interest na nchi yako, alafu unajua wewe ndio president, lakini ameona wewe mwenyewe huwezi ukatetea, yani ukawa control watu wako.
Wanamdump sasa hivi. Huwezi ukajisimamia. Basi.
Haizi kuja hapa.
Unajua tu anytime watu wako wanaweza kutoa ama wanaweza kuharibu, wanaweza kuharibia.
Wakiamua tubadilikie.
Alafu sisi interest zetu zitakuwa zimepotea.
Alafu tutakuwa sisi hatuwezi kusaidika sasa.
Hatuwezi saidika.
Maana hata tukija kwako utasaidika vipi? Hauna power za kusema nini.
Hauna power.
Ndio Eric Omondi alisema pale hawa jamaa kwenye bunge, sijui kwenye bunge, sijui kwenye nini, wanakontroliwa na ma-Illuminati hawa. Sasa ile nguvu ya Gen Z anasema ni spiritual power.
Spiritual power.
Spiritual power na power ya serikali imekuja kwa mraia.
Wanasema nguvu za Gen Z ni spiritual power kwa sababu gani? Babu zetu ndo wametuingilia sasa sisi.
Yeah.
Wakuambia bana listen, chenye tulianzisha
Wale ma freedom fighter ama kina nani?
chenye tulianzisha kisiende for free.
I think yeah, hivyo ndio alikuwa anamaanisha labda.
Tusiende for free. Na mimi naona ni kweli kwa sababu From nowhere hawa vijana wamekuwa more ni vile aggressive, wamekuwa yani more intelligent, wamekuwa yani everything wako nayo.
Yani aggressive sana, wamekuwa aggressive sana.
Wewe niambie, si rahisi rahisi, bro.
Eh, yenyewe hapo kuna kitu ambacho hatukielewi.
Hapo kuna message ambayo labda imetoka mahali.
Si ndo kama huyo, by the way, na tulikuwa tukiongea hapo nje ukaniambia kwamba yule the first source ama the first thing ambayo imefanya hii mili yote ikapatikana hapa, sijui demu alilala akaota.
Yeah, true, true. Hii issue ya huko hiyo dumping site imepatikana. Kuna dem alisema sister yake alipotea. Katika
Yaani hiyo ndo kitu ya kwanza kabisa hiyo kabla hii mili mingine ipatikane.
Sasa yeye ndo akamdirect mpaka akaenda.
Akamwambia, bana,
Bana, mimi niko mahali fulani.
Nimeota sister yangu amekuja kwenye ndoto, akanambia mimi waliniua, mwili uko mahali fulani.
Nimeuliwa, niko mahali fulani.
Dogo demu akafuata machali yake, hebu ngoja niende nikaangalie. Kwenda kuangalia akapata huko.
Kama kweli.
Kuchukua mwingine wa pili, watatu, wanne, mbona
Kama kweli. Kucheki cheki kucheki cheki kuona yenyewe kweli kuna something hapa fishy. Kama kweli.
Wakaanza kuitoa sasa, kuitoa sasa kama simsimu vile kwenye bahari, mzee wangu do.
Sasa wewe niambie.
Na ni mili ya binadamu. Mara kwanza alikuwa kwa wamama wa mama, mara sasa hivi naona ni mchanganyiko, wanatoa wamama, wanatoa wababa, wanatoa vijana. Alafu Ruto wakwambia Githurai hakukuwa na massacre yoyote ambayo ilifanyika. Wasema watu wa human resources ni hiyo information wameitoa ni false information, sio ya kweli.
Information, yeah.
Na mili sasa ndio hiyo imeanza kupatikana.
Na si mwili mmoja, si mwili miwili, si mwili mitatu.
Zaidi na zaidi na zaidi.
Na si eti wanawake peke yake. Juu jana walikuwa wanasema ni wanawake, ni wanawake, ni wanawake.
Wamechanganya. Eh, sasa hiyo wamechanganya wababa, vijana, mpaka watoto wako huko, usishangae.
Sasa wamechanganya, bro.
Me, there is one thing that I want to ask also. There is one thing that I want to ask, of course, ni kwa Wakenya wote na Gen Z, sijui millennials, millennium ama millennials na ancestors pia kama wapo, wahenga kama mupo.
Millennials, Gen X. Wahenga.
Sawa, mimi kulingana na saizi ile movement ambayo imetengenezwa, of course tumeona actions zimeanza kuchukuliwa, na kando na action pia impact tumeanza kuiona. Three things ambazo zime happen.
Yeah, it's a win-win,
Ya kwanza, yeah, it's a win-win of course, na kitu ambayo imeanza kuhappen, tumeona bwana Mr President amestopisha mwanzo bill. Kitu cha pili
Ofisi za mabibi zao.
Za mabibi zao akazitoa. Alafu the big thing ambayo pia imetengeza headlines jana hapa ni kuwasimamisha ma CS wake wote wale na Koome, japokuwa kuna vitu vingi sana ambavyo of course Wakenya wametaka vifanyike.
CS na Koome.
Though, sio vote ambavyo mimi I'm sure vitafanyika, lakini ni demand ya watu. Wajua watu wakikwambia fanya kitu fulani ama fanya vitu fulani, ukifanya at least 50% ama 55 kuna ahueni, yani afueni fulani. So I want to know hapo kwenye comment section before tuangalie kwenye data yetu vile vitu ambavyo tumeona watu wanataka vifanyike.
Tumeona watu wakiviongelea sana.
Most of the things ambazo watu wametaka viondolewe, si ndio?
Yeah, true.
Before we say them, wewe pia uweze ukaachia vitu comment yako hapo ukatuambia ni kitu gani unahisi labda Mr President anatakana akifanye baada ya kuwafire all the CS wake. Hebu
Sasa unajua tukiangalia hapa hivi, mostly vitu vyenyewe tumeviongelea ongelea katika hii podcast yetu.
Yeah, of course.
Sasa hapa hivi ni kuzia highlight tu.
Yep, exactly. Sio zote tumegusia gusia baadhi.
Si zote. Tumegusia tu baadhi ya vitu. Lakini sasa hapa hivi ndio nataka niwaambie vile vitu ambavyo tunaona watu wakiviongelea kuwa wanataka vifanyiwe.
Yeah, of course. Sana. Vimezungumziwa sana.
First thing, jail the rogue police.
Hao ambao wamekuwa wakiwaua watu.
Sawa. Kwa kiua watu nini na kadhalika.
By the way, hii ni action moja ambayo president ingekuwa kimimi ningechukua point 3 nayo kabisa,
Alikuwa afaa achukue ya kwanza. Faster yule polisi ambaye alipatikana tu akionekana live akipiga tu risasi, angemshika pap, angemchukua.
Wamemulikwa sana hao watu. Yeah, so hicho ndio kitu ambacho cha kwanza watu wamelia nacho sana, na nimeona wamecomment kwenye posts nyingi sana za bwana president kwamba washikwe hao watu.
True. Alafu washikwe. Tu wanasema sijui return NHIF. Unajua NHIF ilikuwa ukienda hospitali zingine wanasema NHIF hazifanyi Kumbe wana plan wanataka kuitoa walete nyingine.
Hazifanyi nini na nini, by the way. Walete
Ya sijui eti ya bure, sijaelewa hiyo story ambayo ilitaka. So sasa watu wanasema return NHIF.
Ndio maana nimeona watu wakizungumzia sana, sikuwa najua the thing behind it.
Nge dig deep hiyo ni hiyo.
Ah, kumbe.
Discontinue house levy. Hiyo mambo ya house levy
Mwanzo mapolisi wetu wa Kenya wajua wanapigwa sana pande kwenye hiyo house levy.
mbaya sana na walimu.
Eh bana.
Na ukipiga hesabu mwalimu amechukua loan, mwanajeshi na polisi akaenda akajenga nyumba yake nyumbani.
Alafu kando Alafu Hizi nyumba wanazokaa ushaiziona kweli? Mwanzo za maaskari bana. Mtu yakata sijui house nini, sijui house nini, lakini kuja ngala pale mahali ambapo wakaa. Yaani noma sana.
Yaani wewe unasema unakata mtu house levy na wakati wewe unalipwa milioni, hata ukikata 20,000 hata una shida.
Wewe uko sawa tu.
Mtu analipwa 18,000 ama 20,000 lakini unamkata tena bado house levy. How do you expect?
Noma sana. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanalia navyo eh.
Recall MPs. Ma MP wote. Wajua unaambiwa MP, you are a representative of your people.
Hapo sasa.
You're not a leader.
Member of parliament.
You are a member of parliament. That means we can't take all of your constituency to the parliament. That's why we choose you to go and represent us, not to lead us.
Na saa zingine ama MP,
Meaning we are the one to tell you what we want, not what you want.
Na saa zingine they make a very crucial decisions kama ya pay ya nini, finance bill.
Finance bill, yeah.
Ujue ni wao ndio wenye kupitisha.
Yeah, they did not engage us.
Yeah. Wao ndio wenye kufanya hiyo maamuzi. Kwa hiyo wewe ujue ukienda ukifanya kitu pale, nkumaanisha umewarepresent hao watu wote ambao they are behind you.
Yeah, you are representing people whom you did not engage. So recall MPs.
Hiyo pia nimeona imekomentiwa sehemu nyingi sana.
Declare Mudavadi's office unconstitutional.
Yeah. Hiyo baada ya kupiga amefuta wote.
Yani amechuja ma CS, amemwacha Mudavadi na hiyo Mudavadi sasa ndio iko unconstitutional. Tumeongelea pia hiyo.
Yeah, of course tumeongelea hapo na ukanielewesha kwamba hizi zingine ziko sawa, lakini ya Mudavadi haiko sawa.
Nikakuelewesha. Mudavadi ndio imekuja from, ndio maana BBI the same same thing ambayo wamefanya. BBI walikuwa wanaikataa, kumbe alikuwa ana kitu nayo. Sababu the same same people who wanted BBI ndio kina Mudavadi tu hao na kina Wetangula. Then wanaingia kwa serikali ambao walikuwa haitaki BBI pia, wakachukua, wakabidi waambie hii BBI
So huyo mwamba ambaye ameachwa ndio watu wanataka pia yeye ndio atolewe.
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 Hire nurses and doctors.
Exactly.
Mimi naweza sema hire nurses and doctors and teachers.
Yeah, exactly.
Kuna watu hawana, kuna magraduate wengi ni walimu, bro. Kupata tu ile namba ile namba TTC namba sijui.
Wanaita sijui T sijui nini.
Kupata tu hiyo namba, bro, ni ngumu.
Very hard.
Wengi wako nao lakini hawana kazi sasa 5 years, 10 years hawana hiyo namba.
Ndio hivyo sasa.
So hire nurses and doctors and teachers. Na pia si tukuwa hire peke yake, pay them well.
Exactly. Maanake wa jamaa ukiangalia ni wao ni maloni tu. Mimi kuna madam fulani namjua, yani yeye miaka yote walipa loni tu mpaka washindwa madam
Loan, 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 loan. Alafu 20 million kanisani hata anatoa mchango.
Man. Wale jamaa kaenda kutoa maharambee zile watu wa pesa nyingi nyingi wewe.
Pesa nyingi nyingi, lakini mwalimu na daktari na pesa kidogo.
Washindwa kumlipa ati.
So hire nurses and doctors and teachers.
Wamlipa shilingi 15,000.
Alafu pia hapo kuna nyingine nasema sort teachers their pay.
Ndio hiyo
Hii ni tofauti. Wale ambao walikuwa mishahara yao walipe.
Mishahara yao. Mwalimu yakaa miezi 3 hajalipwa.
Hajalipwa, yeah.
Unajua mwalimu yeye pia ana lakini it's funny. Yaani mwalimu yeye anasomesha mtu.
Anasomesha Watoto wao wanasoma kwa private schools, bro.
Lakini hata kama
Unasikia? Ndio maana nakwambia kitu kimoja.
Sio wote lakini.
Ndio maana nakwambia kitu moja. Huku nchi za nje, bro, shule za serikali ziko better kuliko hata ma private.
Yeah. Facility ukija ukiangalia ziko everything is there.
Facilities, kila kitu iko better. Lakini Kenya tuko tofauti, bro, tuko different.
Lakini sasa kuna ule mwalimu wa serikali mwingine ambaye mtoto wake pia wasoma kwenye ile balaa.
Ndio nasema hao wabunge hawaelewi kwa sababu watoto wao wasomi kwa Siko unaelewa?
Yeah. Hiyo ndio issue yenyewe. Kama mapo milioni 2 za kupiga yes tu.
Wapiga yes tu. So their kids don't study ama don't go to school into our government schools. They go to private schools which are owned by themselves.
But I was not talking about MPs. Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu mwalimu. Sasa mwalimu yeye yasomesha hapo skuli, yataka tu ile school fees. Yeye mwenyewe ni mzazi wa mtoto wake.
Yeye mwenyewe ni mzazi wa mtoto wake.
Hajalipwa, alafu yafukuza watu wakachukua school fees.
Hajalipwa pia yeye. Then you expect Ndo maana nilikuwa naongelea nasema Kenya government is nini vile institutes ziko low kuliko private sectors.
Yeah, that's true.
The private sectors are owned by the people who are in the government. So that means they are making their private sectors ama the private business grow better and wanaacha hizi ambao wanafaa represent zina fall.
Zinakuwa vibaya.
Unaona? So they should sort teachers pay. Arrest corrupt governors.
Ambao ndo wamejaa.
Wamejaa. Kwanza huyu wa Meru.
Nimemsikia bado watu wamelalamika sana naye huyu jamaa.
Huyu wa Meru.
Watu wamelalamika sana naye.
Huyu mama wa Meru.
Watu wamelalamika sana naye.
Yeye aliingizwa tu amechaguliwa yeye juu amechaguliwa yeye kama governor, akamleta bwanake. That's your bed affairs. It is your bed affairs.
Aleta mapenzi kwenye kazi.
Bana. So arrest governors, corrupt governors.
Corrupt governors, yeah.
Wote.
Wote.
Hatutaki kujua kwa ODM, kwa UDA, kwa wapi.
Kokote, bora wewe ni corrupt.
Wote, bora you are corrupt, you are corrupt. We don't want you.
Kikurambe, tuanguke naye.
Reduce the numbers of senators.
Wamekuwa wengi.
The same job ambayo senator anafanya, women rep anafanya.
Ni wengi sana. Lakini tuendelee. Tuendelee. Hebu tuendelee.
Remove ID expires date.
Hiyo pia nimeona watu wamelia sana. Nadhani tumeizungumzia hapo, ya tumeizungumzia.
Itolewe. Tushazungumzia, itolewe tu.
It doesn't make sense.
Mimi Mkenya siwezi expire nikiwa niko Kenya.
I make sense. Yeah, I make sense. Kama ambavyo umeniambia mimi na expire, mimi na expire kwa Mkenya.
I make sense kabisa. Una expire vipi kwa Mkenya?
Na expire. Okay, let's say kwa mfano sija renew. Ndo nimeacha kwa Mkenya.
Yes, renew. Ndio umeacha kwa Mkenya. Ama you have to pay also to be in your own to be in your own country.
To be a Kenya.
You pay to be in your own country.
Hiyo ndio inamaanisha. Yaani to identify myself I have to pay for my identity.
For your identity. Return Linda Mama. Linda Mama zilikuwa na previous nini vile Previous government, mama nani vile mke wa Uhuru wameitoa.
Government hiyo. Ah, huyu first lady wetu sijui ana project gani yeye.
First lady wetu bro, sio ana project gani?
Kuna project yote hapa ashafanya?
Project yake si ya kanisa tu ya kuita mapasta. Mapasta ndio project yake ya kuombea Kenya. Yes.
Ombe hii ni Kenya, kwani Kenya kuna dini moja bana?
Ndio nashangaa.
Dini ziko kibao, kuna Wahindi, kuna Waislamu,
Yeye mwenyewe kuna Wahindi, Waislamu, kuna hata kuna wale ambao hata muamini Mungu pia.
kuna Mabudhi.
Lakini pesa wewe chenye anafanya yeye amebase tu pale pale kwa spiritual for neutral, na pia spiritual usiweke katika siasa.
Vitu spiritual atakana uwe neutral bana. Alafu toa kabisa.
Toa spiritual katika siasa kabisa.
Hapo ndo wafeli. Na hapo ndo nini watu wengi sana walikuwa pia wanalaumu mapasta. Uliona mapasta ziliwaendea lawama sana.
Yaani mtu, yani huyu mama alimtoa, huyu first lady alimtoa Benny Hinn sijui kutoka huko sijui uzunguni, pastor sijui wa uzunguni akamleta Kenya. Na taxpayers money.
Ah, na ujue sasa hizi na hizi dini nyingine ziseme nini?
Na atamlipa. Ziseme nini?
Pia sisi tunataka huko sijui shekhe wakubwa aje, Watafute Buddha, wakamchukue Buddha waje naye.
Basi mtu kadhi basi kutoka sijui huko sijui wapi sheikh wakubwa sijui aje. Buddha sijui wamchukue Buddha mlete.
Na kuna mapagani. Kuna wale ambao wana dini sijui watawaletea Lucky Dube, wamlete Bob Marley.
Mlete wapi? Mambo ya dini usilete, mambo ya dini usilete kwa siasa kabisa.
Wale marastafari. Usilete kwenye siasa. Yaani it doesn't make sense.
It doesn't make sense.
Tuombe ndio.
Tuombe, kila mtu tuhimizaneni kuwa basi wacha mtu aende penye anaomba, ataongeleshwa na wewe mwenye atamuongelesha basi kucha.
Tuhimizaneni tuombe. Maana maombi lazima tuombe. Watu waombe, watu waabudu. Kuna hiyo freedom of worship ipo.
Wewe pia ukienda nenda. Yeah, wewe pia ukienda nenda uombe urudi nyumbani.
Freedom ya kuworship ipo. So let people do hiyo mambo ya worshiping on their own choice.
Yeah. Yeah.
Si ati wewe ndio ulazimishe. Sasa kama ambao umeka bana Kenya ni mapasta, ni mapasta, ni mapasta, ni mapasta, ni mapasta.
Mapasta. Yeah.
Ambao hiyo pia inazidi kuharibu dini sasa. Dini inaonekana ina mwelekeo ambao sio.
Scrap. By the way, imefanya mpaka mapasta sasa hivi wamechukiwa kuchukiwa.
Wanaonekana nyinyi mapasta wa michongo tu nyinyi. Mkishagusishwa hivi basi.
Ukishagusishwa basi, mchapa kibahasha tu basi.
Basi imeisha.
So return, nini vile scrap women rep position.
Ndio hiyo pia tumeongelelea hapo.
Tumeongelea women rep ya
Women rep sijui mbona si hatuna men rep.
men rep hakuna.
Hakuna men rep.
Women rep mwenyewe ni mpumbavu, anapitisha hii bill ya sanitary pads.
Ya sanitary. Ya tumegusia huko nyuma.
Ameacha kunyesha, yeye ameacha kunyesha. Sasa anataka watu wengine wateseke. So
Women rep mumewafelisha mama wenzenu.
mama wenzenyu, nawaambia kwanza, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Exactly. Na ndio hao mambo hayo sasa.
Na ndio hao ambao sisi wanaume tunawatetea nyinyi.
Yaani sio wanaume ndio watetea wao.
Yeah.
No wala.
Make changes on Kengen CEO.
Kengen ile kampuni ya power ile.
Kengen CEO, yeah, make changes of Kengen CEO. Abraham Serem afaa atolewe. Make changes on Kenya Power CEO Joseph Siror afaa atolewe.
Wengi ni mbele, nimeona list ya ma CEO.
Make changes on Kenya Pipeline CEO Joe Sang afaa atolewe.
Wote hao watu wa nini?
Tulia, tusiende huko. Declare wealth and source of income before taking an office in the government. Tunakuja pale pale kwa ma CS ambao wataandikwa kazi sahi. By any chance ukipata hiyo kazi kama CS, what we need, eh?
Tuangalie sera zako zasemaje, mwanzo source ya income.
Tuangalie audit yako, ufanye audit ni ya income yako, wewe una worth pesa ngapi? Then after hapo sasa njoo ofisini. Na tunataka mtu aina gani? Hatutaki watu ambao wako na any government sijui nini vile rafiki ya rais,
Sijui rafiki yake president, sijui waongea lugha moja, sijui huyu ni mwanangu nilisoma naye.
lugha, hata kama, listen, hata kama unaongea lugha moja hatukatai, but sisi tunataka qualifications zako.
Do you know the work? Are you qualified to be there?
Qualifications zako. Yeah, if you are qualified to be there.
Kama ni minister of sijui ni mambo ya agriculture, wewe umesomea mambo ya farming yani.
Road. Farming. Yani wewe kwanza hata wewe ni kwanza hata uafuu uko na PhD ama nini ya kuhusu mambo ya agriculture.
Waeke zile requirement. Kama ni daktari basi wewe madaktari, Ministry of Health uwe ni daktari wa kikweli.
Wewe ni daktari. Ministry of Health should deal about medicine.
Sio wewe umesomea lawyer, Uenda kwa Ministry of Agriculture.
Agriculture au tourism. Ministry of Tourism kuna watu wanafanya hotel management na nini zote hizo. Au unafaa Ministry of Tourism. It doesn't matter wewe ni lugha ya rais, hatutaki kujua.
Qualities na qualification wewe uko nazo.
Qualifications zako ndo zafaa zikupe kazi.
Umesomea kitu, let's say kwa mfano umeweka uwe na degree ama sijui uwe na nini, uko nayo na umesomea hicho kitu.
Uko nayo, na pia Na umesomea, na pia
Unajua kuna ile kasumba, kwa mfano kama ukitaka kuwa mwanasiasa sijui mpaka uwe na degree. Unaweza kuwa tu na degree ya kuchomelea. Mimi na degree ya welding naenda kwa MCA ama naenda kwa MP. Sina degree ama sijui na diploma sijui nini nini zile.
Na degree. Sio ndo mnataka?
Eh, nayo ya welding.
Mpaka wengine wanaenda kuforge.
Eh.
Ndio ile wa magavana.
Anaweza kuwa nayo ukweli, lakini ni hiyo kazi ambayo inaenda kufanya ni tofauti. Ushaona? Hajui mambo yale. Mtu wa lawyer uenda mpatia Ministry of Agriculture, ndugu yangu kunani?
Kama Kipchumba Murkomen, kama rais aliulizwa kitu kimoja, huyu Kipchumba Murkomen umemwandika kazi wa roads sijui ya nini. Na yeye ni lawyer, hata kesi hata moja hajaishinda. Mtu ambaye anafaa afanyie kazi afaa awe engineer.
Exactly.
Engineer.
Engineer, yajua hapa mtu ndio maana tuwapigwa maboko, wasikia barabara ya milioni tengenezwa na milioni 7.
Yeye mwenyewe anaweza simama na wewe mchina, mwambie mchina acha ujinga.
Eh, hapa hapana.
Wacha ujinga, usinikoroge. Yeye mwenyewe anaweza simama.
Hivyo I think hiyo ndo hapo tunafeli sana. Kwa sababu wewe minister umepewa, wewe ni wa kutengeza barabara, minister of sijui transport ama ni barabara kutengeza construction and whatever. Lakini jamaa anasomea agriculture.
Anasomea agriculture huko.
Unajua
Mpeleke akae kwa agriculture.
And those guys, it's not that ati hakuna kazi yao. Those guys, their jobs zipo.
Minister of Education afaa awe mtu ambaye ako Professor.
Ni kama ni professor, ni professor.
Yaani ukiongelea kuhusu professor, professor kweli. Sababu yeye ndo anajua the struggle za kuwa professor.
Si ndio? Wewe unatuletea sasa mtu anasomea sijui welding, unafanya Minister of Education ama sijui nini.
Alafu sasa ndo maana ministry au ministers wako na nini vile ofisi yao imejaa na ma advisors wengi.
Wengi.
Kwa sababu
Na hata hao ndo pia wamshauri matope nani
Wewe ni minister, uko na advisors wengi kwa kazi yako ambayo unaifanya. So you don't know what you're doing.
Exactly. Alafu baadaye ndo wape watu vitu vya kufanya, waambiwa wewe.
Waambia wewe fanya fanya hivi. Okay, sawa rais, kwa sababu anaweza ongea na rais unamweka hapo. No, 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 it should not be that way.
Hajui.
It should not be that way.
Mtu ameenda pale uko green, he knows nothing about the work ama about the job. Yeye ndio yuaelezewa. Bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So guys, I think when we want things ambazo serikali hafai vifanyie kazi, these are the things ambazo most of people, siwezi nikasema Gen Z kwa sababu hii ni mchanganyiko.
Kenya tu ina whole.
Most of the people wa Kenya, these are the things ambazo so tumechukua chukua tu point zile ambazo zimezungumziwa sana, tukazicompile na hizi ndio tumepata hapa. So sijui kama wewe unaitazama una point nyingine ambayo wataka Mr President aifanye ama una kitu kingine ambacho wataka akifanye after firing au ma CS wake wote.
Yeah, ma
Of course tumeona hiyo action imefanyika, hatujui kama ataregesha, maanake mambo naye ashindwi.
Ama kama pia wataka pia yeye mwenyewe ajifute, unaweza sema.
Yeah, so alafu ndo nafasi pia zimetokezea, of course wale ma Gen Z ambao mko educated, ambao if you want to be a minister of something na umeona pale kuna nafasi,
uko sure unajua unaweza, you can do it.
you can do it. Wewe waweza kufanya na uko qualified
Kwa sababu pia ukiuchemsha pia tutakujia.
Mambo ni hayo, Tutakutembelea, ushaambiwa.
Hatuelewi. Tutakusalimia.
Tutasalimiwa. Kwa hiyo wewe kama Gen Z ama kama millennial ama Mkenya yote yote yule ambaye yuko nje ambaye anaweza fanya hiyo kazi. Sisi tunataka mtu ambaye anaweza piga kazi, sawa?
Yuko qualified.
The guy who can deliver. Si ndio? Hiyo kazi yake yani ionekane inafanyika kazi. So I think mi hapo ndo nitasema nimekwambia, sijui mwanangu Banto, of course sijasahau. Kuna watu tulisema tutawapatia shout out of course, kila after podcast, either tukianza ama tukimalizia.
Yeah, shout out kidogo bana.
So leo tumekumbuka mwishoni, mtatusamee. We have to give them before tuanze, si ndio?
Yeah, before tuanze.
But leo
Tukianza tunaweza kuwa shout out, lakini next time tutaanza na nyinyi.
Tutaanza na nyinyi. But for today, mi nitapatia shout out na watu wangu watatu. Sijui kama unao watu watatu hapo.
Mimi ninao wangu watatu kadhaa.
Okay, mi shout out wa kwanza nitampatia mwanangu Boss Rain, Ahmad Rain. Ni mama ambaye ana comment sana pia, ukishuka kwenye comment section hapo utamuona. Wengine wanatufuatilia lakini wana comment, sijui wanaogopa.
Yeah, sasa inafaa ucomment bana.
Sijui Mimi kuna watu wanaangalia status naona jamaa ameshare nini na nini, lakini nikiangalia kwenye comment simuoni.
Ukiona tu comment. Umuoni.
Simuoni.
Sasa wewe comment pia at least.
Comment pia. So mwanangu Ahmed Zain bana, shout out to you bana, mimi na appreciate. Kuna mwanangu Usama, mwanangu Usama bana pia na shout out Kwako. Asante bana kwa kucomment. Mimi najua wa comment sana kwenye mavideo yetu. Niko na mwanangu Akram Masu, of course ni mama pia ana channel yake ya YouTube, lakini anatusupport pia sisi kwenye moja mbili. So hao ni watu watatu wa leo. So endeleeni kucomment hapo chini. Next it's you.
Ah, mimi naweza piga shout out kwa mwanangu Kiprono mwenyewe, engineer. Eh, huyo ni engineer moja mkubwa sana mzee, alikuwa hapa kwa hii show.
Exactly. Yeah, last week.
Alikuwa kwa hii show Yeah, alafu pia niko na mwanangu mwenyewe, kazi yangu mwingine aitwa Walter.
Last week but one,
Eh, Walter Mido.
Manuel Chilambo.
Manuel Chilambo mzee. Yeah, huyo jamaa huyo bro wangu ananifuatilia sana. Na makazi zangu wote pia wenye huwa wanapenda kunifuatilia. Pia nawapiga shout out sana na familia yangu bana. Sawa.
Muhimu sana.
Na mabeshte wale ambao sijawataja, wale ambao huwa pia na wanaonaga wakicomment tu kwa status zangu nikiweka link, naambia oya kitu sawa.
Link, yeah.
So, tuko pamoja.
Sito appreciate sana bana. Thanks for today bana. Till next time, au sio?
Adios.
Eh.